Then you let me know.
Right now.
Okay. So guys, we are bargaining on the transport, tuweze kujua transport itakuwa pesa ngapi kutoka hapa hadi pale kanisani. Tumefika huku. As you can see, it's late, eh? It's late right now, it's very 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 late. Na ndo tunafikisha vitu vyote. The project ya church so far. Hebu give us your view about it.
Na feel poa sababu tangu madhe aanze kuombea watu, unajua kuna watu wamesaidika, wengi wakapromise actually, wakasema wakisaidika so watarudi.
Love, love, you show me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets. So guys, it's raining, eh? It's raining. Cats and dogs. Ukiangalia kuna mvua kubwa sana. Director will make sure that mvua hainyeshei kamera. So this is when we are packing everything. These are 40 bags of cement ambazo zinawekwa saizi and pia kutakuwa na vyuma ambavyo vitakuwa vikiwekwa. So we are trying to kufuatana na tunakimbizana na masaa because we don't have much time. So we'll be taking you through all the process ya kila kitu ambacho kinawekwa. Hizi ni za foundation. Remember kuna simiti zingine ambazo zitakuwa zikipokelewa, zikiwekwa kwenye, zikiletwa pale kwenye site. So for now we are starting with 40 bags, which is 40 bags ni pesa ngapi? Around pesa ngapi?
Imeandikwa 32,800.
32,000.
800.
Yes. So I have the receipt here with me. Niko na D12 25 pieces, niko na D10, niko na D10 ngapi? Ni 10 pieces, niko na D8 25 pieces, niko na binding wire, niko na BRC, niko na nini ingine, niko na polythene paper, niko na blue triangle cement, that is the simiti. Simiti mfuko moja ni 820, na damp course niko na moja, niko na nails 5 kgs, niko na nails zingine ambazo ni 10 kgs, niko na nails zingine, yani vitu ni vingi sana na receipt ndio hii. So mtakuwa mkijionea venye mambo yalivyo. So director, endelea kufanya mambo yako.
Whoa, whoa, yeah. Samaritan music. Ha. Niguze niwe tofauti na wengine, neno lako kwa ukweli nieneze. Maana we uliye juu, niko chini mimi. Maana we uliye juu, niko chini mimi. Niguze niwe tofauti na wengine, neno lako kwa ukweli nieneze. Maana we uliye juu, niko chini mimi. Maana we uliye juu, niko chini mimi. Kama ulivyo juu na mimi nimo chini, neno lako mimi naliweka mbele, kote kote mimi nalitangaza, magharibi, kaskazini, mashariki. We niguze mara tena, nisitende maovu, nitende kwa nini? Nimechoka kuishi maisha bila wewe Bwana, nimechoka kuishi, naomba Baba niguse. Naomba niguse. Maana natembea juu ya neno lako, wanasema eti mimi ni wako, hawajui niko chini yako ya mwamba. Ndio maana natembea juu ya neno lako, wanasema eti mimi ni wako, hawajui niko chini yako ya mwamba. Ndio maana natembea juu ya neno lako, wanasema eti mimi ni wako, hawajui niko chini yako ya mwamba, ya mwamba.
Oh yeah, ya mwamba, yeah. Oh, yeah.
Limit day by day,
In thin, oh sweet way. Teach it to be pure. Show me what to do, 'cause I'm just a dude. When I'm doing good, let me stand fast, wise and strong. And all along, this is the mighty hand. This is the good and bright one that passed before my sight. Ah, J Twin.
Ndo maana natembea juu ya neno lako, wanasema eti mimi ni wako, hawajui niko chini yako ya mwamba. Ndo maana natembea juu ya neno lako, wanasema eti mimi ni wako, hawajui niko chini yako ya mwamba, ya mwamba. Niguze niwe tofauti na wengine, neno lako kwa ukweli nieneze. Maana we uliye juu, niko chini mimi. Maana we uliye juu, niko chini. Ndo maana natembea juu ya neno lako, wanasema eti mimi ni wako, hawajui niko chini yako ya mwamba. Ndo maana natembea juu ya neno lako, wanasema eti mimi ni wako, hawajui niko chini yako ya mwamba, ya mwamba.
Oh yeah, ya mwamba, yeah.
Ndo maana natembea juu ya neno lako, wanasema eti mimi ni wako, hawajui niko chini yako ya mwamba. Ndo maana natembea juu ya neno lako, wanasema eti mimi ni wako, hawajui niko chini yako ya mwamba, ya mwamba. Yeah. Hebrews chapter 11, 11, 11.
Kwa imani.
Faith is the evidence of the things you do not see.
Kwa imani Abrahamu na Sara wakapewa mwana.
By faith, Noah built the ark to save his family. Yeah.
Kwa imani naamini Yesu Kristo yuko hai.
By faith, I believe we can move the mountains. Yeah.
Oh, kwa imani kuta za Jeriko zikaanguka. Yeah. Weka imani yako kwake Baba, nayo maombi yako atayajibu.
Raise up your faith to the Lord, so that He may answer your prayers.
Weka imani yako kwake Baba, nayo maombi yako atayajibu.
Hey, raise up your faith to the Lord, so that He may answer your prayers. My Father is the way, truth, and everything I ever needed.
Oh,
He provided, gave me life and every stuff I have. Oh, he's mine every time I'll be calling him my daddy.
my daddy.
He's the one I'm singing for, he's the one I'm praising now.
Oh yeah.
I will raise up my faith to you, Lord. Raise up my faith to you, Lord. Raise up my faith to you, Lord. Like Abraham, Moses, and the servant Enoch.
Weka imani yako kwake Baba, nayo maombi yako atayajibu.
Hey, raise up your faith to the Lord, so that He may answer your prayers.
Weka imani yako kwake Baba, nayo maombi yako atayajibu.
Hey, raise up your faith to the Lord, so that He may answer your prayers.
Kwa imani Abeli akatoa dhabihu. Kwa imani Abrahamu akatoa dhabihu. Nami Mungu natoa dhabihu zangu zitokazo ndani ya moyo wangu. Mungu wangu, pokea dhabihu zangu, pokea naimba kwa imani, pokea nakuimbia, pokea sifa, maabudu, pokea.
So guys, ndio tumefika huku. As you can see, it's late, eh? It's late right now, it's very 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 late. Na ndo tunafikisha vitu vyote, vyuma, nini, cement. And funny enough, si tu kwenye tumetoka kuna mvua, but kwenye tumekuja there is no rain. Imagine, There's no rain. The land is very dry, hata hakuna mvua. So unashindwa ni mambo gani haya? Mungu ni wa maajabu. Yaani tunatoka place kuna mvua, hata gari saizi the car is very wet. Haina, yani inakaa iko na maji, hata watu wanashindwa ni wapi huku tumetoka kwenye kuna mvua. So we will be offloading everything as you can see. Hey, cameraman yofanya kazi, yofanya kazi, yofanya kazi, and already we are where we are supposed to be dropping everything. Already tumefika kwenye church, so everything is being documented. This is the church. This is the church place where the things will be, zitakuwa zikioffloadiwa, zikiwekwa. So stay tuned as we do the offload of these things, eh?
We hai.
Tokeni hapo.
Haya, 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 haya.
No ĩgĩũkire ona ĩngĩoka ũũ ũngĩathiathia mbere ĩrorie na thutha haha ũũ.
Amen. Bwana asifiwe. Aha.
Ĩ nĩ mamĩtunithie ĩingĩrio ũguo.
Ĩhĩ.
Roria na gũkũ, irorie thutha i.
Ũguo ĩ.
Eh? Aca, roria na kũu ũcoke thutha ũguo ndũkũhinga. Eh.
Nĩekũhinga bara. Nĩ angĩathiĩ mbere.
Eh.
Teka ũguo mũira.
Gucia mbere.
Okay. Eh.
Tokoka biũ na hau ũkoka.
Haya. Acha nivute mbele. Haya, navuta gari mbele, navuta gari mbele. Kidogo tu, kidogo tu. Haya, haya, haya. Mambo ndo hayo basi. Good. And when you hear me speaking with Swahili, that Swahili accent, just know that bado sijatoa Mombasa, bado uko ndani yangu bado. Eh? Yes, bado niko Mombasani, eh? Bado the accent is still there. So hapo iko sawa?
Hau hau.
Yes. Pastor, utatuonyesha mahali tutaweka hizi vitu. Harĩa tũkũiga thimiti ndo. Yes, ketwambe tuonio. Anjie gũci tũkaimwe.
Ta thiĩ ũrehe gĩtawa, thiĩ ũrehe gĩtawa ihenya mũno. Ta thiĩ ũrehe gĩtawa kũrĩa. Thiĩ ũneane nyũmba. Ta nĩ oi gĩtawa kĩu.
Kũrĩa cigũbangwo. Na imagine Githũngũri kunanyesha.
Nĩrakora kũkĩanyesha.
Ndarigwo atĩrĩrĩ.
Nona mũthanga ũrathiĩ ũkĩharũrũkaga.
Aca, thĩna nĩ rĩrĩ, gũkuo nĩ mbura. No ũguo rĩ, wĩ sawa.
Ona nĩguo tũrona.
Hapo.
Nĩthondekete gũkũ.
Ah.
Ta mũrĩke tondũ thimũ nĩ ndatiga.
Okay. Ah, good.
Nĩ ndona nginya ndara mahiga, ndacoka ndara makunia, ndahoya makunia.
Ah, huko ni kuzuri. Aha. Okay. Ah.
Nĩ ndĩrona. Hau ĩtigega.
Good. Ah, hapa ni pazuri. Zitakuja zipakiwa hapo. Yes. Simfanye shughuli haraka haraka.
Na hizo chuma.
Kila kitu.
Ah ah.
Yeah.
Chuma haziwezi pita huko.
Chuma ũka nĩ ngũmuonia cuma harĩa ĩkũigwo.
Sawa.
Reke ndĩmũtinĩrie rĩrĩ.
Ndũcuri gĩtawa kĩu hau.
Haya.
Na tirathia kile.
Haya, njoo.
Tirathia rĩrĩ cuma ici cuma ni cuma.
Thimiti rĩ, nĩ cuma, ũka cuma ndĩmuonie harĩa mekũiga.
Oya cuma.
Thiĩ tũthiĩ nguonie. Aca, kĩu reke gĩikare hau nĩ ũndũ wa kũmũrĩka hau.
Okay. Nĩ ũndũ wa kũmũrĩka harĩa cigũbangwo.
Ĩĩ, kĩu reke gĩikare hau.
Yes, yes.
Ũka nguonie harĩa cuma ikũigwo.
Sasa.
Poa.
Nilikusalimia kweli? Yes, so okay, wacha hebu kuja. Sasa thiĩ ithuĩ inyuĩ. Okay. This is the daughter of Pastor Susan. Unaitwa nani?
Terry.
Unaitwa Terina, uko single? Uko single ama uko na mtu? Eh?
Very single.
Okay, first of all, you're not searching.
But no searching, yeah. No, I'm not searching.
Mshakataliwa. Najua hapo kuna mtu ambaye alikuwa anataka mtu but she's not searching. Tuko sawa, tunasikika?
I'm not searching.
How do you feel about the project ya church so far? Hebu give us your view about it.
Na feel poa sababu tangu madhe aanze kuombea watu, unajua kuna watu wamesaidika wengi wakapromise actually, wakasema wakisaidika so watarudi.
Okay.
So most of them, hata tuseme tu 99% kuna mwenye ameirudi. Mtu anasaidika vizuri kabisa, anakuja wanaomba, wanaomba, analala kanisa, wanaomba, anajifunga. Actually unaona hadi ni mgonjwa, hadi unamhurumia. And unapata hakuna mwenye ameirudi. Actually promises zao hakuna mwenye amei fulfill. But saa hii Naona yenyewe God, sababu unajua watu wengi wametumock.
Ni kweli.
Sema kwani ni Mungu mgani wanga mnaomba huku, yani unasikia wengi husema hivyo, sababu kuna wenye wanakujanga anasema azama, unasikia rumors, wanasema huku watu wanasikianga kunaombwa lakini hajaiona any change, unaona?
Mna. Yeah.
But for now hadi hatuna amani, like hatuna amani.
Aha. Huku.
Napita nasikia mtu anakuuliza, "Hey, kwani mnajenga nini?" Ama unasikia mtu anakuambia, "Hey, si mniite kazi." Na kitambo hakuna mwenye hadi alikuwa anaangalia huku, kwa alikuwa anauliza, kwani ni Mungu mgani wanga anaombwa huku, hakuna maendeleo.
Ehe. Yes.
Ukiangalia actually, ukiangalia hadi the compound, ukiangalia church yenyewe, na watu wengi ni wenye wamesaidika actually.
Yes.
Wengi wamesaidika kabisa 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 kabisa, ni wengi.
Ni kweli, ni kweli.
Mi by the way, I'm a witness. I'm a witness actually, sababu nawaonanga wengi wanakuja, mtu anakuja akiwa hana any ingine.
Yeah. Na by the end of the time, by the end of the day.
By the end of the day unapata huyo mtu amesaidika kabisa, 'cause unapatanga amekuja amesema kunakaa pengine ni issue za ndoa, issue za shamba, issue za familia, relatives, anaingililiwa, anakuja anasaidiwa. But at the end of the day anasema nikisaidika, yeah, by the way wanga wanaswear hadi ukiwapata huko kwa church,
Kataa.
ukiwapata kwa church, ukiwapata kwa church wakisema, "Mimi I swear, mi nikisaidika, Mungu akinisaidia ama vitu zangu, mambo zangu zikikuwa sawa, mi nitarudi."
Kuja uchukue. Kuja uchukue. Yes. Iko huko ndani.
But unfortunately hakuna mwenye wanga anarudi.
All I can tell you is that the Lord.
Hakuna mwenye anarudi. But sahi tunafurahia sababu wenye sana sana mi naona wenye alikuwa anaongea, wenye alikuwa na tuongelelea vibaya, wanasema, "Ah, huku hakunanga Mungu, ni Mungu mgani huyo?
Yes.
Hakujai change." Sahi nawaona, 'cause actually wengi ni wanakuja wanauliza, si kazi ikikuja, ama unapata mtu mwingine anakuuliza, "Kwani Nduta mnajenga nini huko?"
Aha. Ehe, ehe.
Like uko like, namwambia, "Ah, we host utaona kenye inajenga."
Utangoje uone chai kinajengwa.
Juu actually there is nothing to explain. Wewe ngoja ukuje uone.
Inaonekana. Yes, inaonekana.
Plus unajua walikuwa nasema, "Ah, huko hakuna kitu inaweza tokea huko." So nao wanaona ya, wanasema sijui nini.
Oh yeah. Oh.
Nothing can be good huko. Nothing actually, hakuna kitu kenye imepandwa huko, hakuna kenye itatokea ikiwa poa. But sahi unapatana na mtu hadi anakuuliza, anakusimamisha, hata akusimamisha, unafikiria huyo mtu anakusimamisha ili akuulize kitu ya maana.
Oh. Hakuna.
Hakuna kitu ya maana anakuuliza, "Hey, kwani Nduta mnajenga nini?" Most of the time watu huko ananijua Nduta. Lakini nasikia wakikuuliza, "Kwani mnajenga nini huko?" Mimi nawaambia, "We host."
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.